Thank you. Asante, asante sana. Makini Mungu.
Si lazima tuingie.
Picha ni hapa.
Inaitwa Marginalized. Wako hapa, wameona tu nikikuja wakageuza gari yao wakanifuata. Pia they are here na tumekuja wote. Sijui kama una kitu ya kusema kwanza.
Yes, just say hi, jina, mahali unasimama, na baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
Praise God. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Helen Wairimu wa Kuria. Tumetoka Embu kwa sababu ya our dad Kanyari. Tukatoka all the way from Embu ndio tukuje tumsalimie. Sisi hatusimami kiti, lakini we are doing a company with trading. Tunafanya mambo ya trading and it is a very good company where it is profitable. So ukisikia una hisia za kuingia trading before tutoke, kindly contact us and tutakuwa wa kukusaidia. Mbarikiwe.
Thank you. Tupigie makofi mazuri kwa haraka tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni Team Kanyari. I go by the name Boniface ama DJ Search. I'm the CEO of Majanex Trading Center, all the way from Embu. I came to support my dad here, and I know you guys of Kasarani, you love him so much, na mtapeleka pale mbele, si ndio? Na Mungu awabariki sana.
Wow, tupigie makofi mazuri pia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kirimi Mwangaza kutoka Ruai, na mimi ni timu Kanyari, na nikaona ni vizuri nikuje nisimame na yeye pamoja na marafiki zake wote. Asante sana.
Team Kanyari Kirimi, tupigie makofi mazuri.
God is good and all the time. Majina naitwa Tuki, ama wale wanajua majina ya mtaa naitwa Wanjoki. Niko pale Mwiki, hapo ndio nawania kiti ya MCA, na niko na furaha kupata chairlady wangu Tabitha Mutero, my best friend, na ninawaomba mnishikilie 2022 na atumia tutigeire tuseme tumia ngoria mwina.
Marafiki yangu, na mimi si mara ya kwanza kuja hii kanisa. Watu wa Njiro wanajua tumesoma na wao harambee zao, na nashukuru, nimewapenda sana na ninapenda mipango ya kanisa hii. Kama ningekuwa na mipango kama hii kwa kanisa yangu, ningekuwa nimeenda mbali sababu lakini kwa sababu Mungu alinibariki na kina Nyawira na kina Marion, ninashukuru tu. Amen. So ningeomba ikifika mwaka huo wa 2027 mnikumbuke, maana hata mimi nitawakumbuka na nitatembea na nyinyi katika safari hii. Watu wengi wanajua Pastor Kanyari kwa sababu ya panda mbegu ya 300 Nakuru. Watu wananijua kwa sababu ya 310. Kila saa wanasema Kanyari wa 310, Kanyari wa 310, Kanyari wa 310. Lakini nilisema hata kuitisha hiyo 310 ni muujiza. Ukiona huyu ndugu anaitisha pesa hapa na inatolewa, ni kipawa ako naye, sio rahisi. So hata mimi kuitisha hiyo 310 na ikakuwa inatumwa haikuwa rahisi, ilikuwa ni muujiza wa Mungu. Sababu kuna watu wanajaribu hata kuuza machungwa na hainunuliwi na mtu. So mimi sina mambo mengi, I'm so happy to be here na ninawapenda. Mkiwa na jambo mnaniambia, hata sio harambee peke yake, mambo yoyote ambayo inahusu hapa mnaniambia. Na hawa ni marafiki zangu, walinikuta kwa hoteli, waliniita kwa hoteli wakaniambia, "Pastor, tunakuomba ukuje." Hata jana wakinipigia, nilikuwa naona tu simu ikilia, na mimi nasema ndani ya moyo, leo niko na harambee tatu, moja ni hapa, ingine ni Mwiki pale karibu ACK, na ingine ni Ruai Town. Kwa hivyo mimi sijakuja na mambo mengi, ingawaje nimekuja na watu wengi wanasimama kiti ya MCA hapa, marafiki zangu wengi
Naomba wakuje tu waseme neno, si ni kweli?
Wako hapa wasalimiane, wanasimama kiti, kina Tony K wako hapa.